Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mke wa Aristote. Leo bana ameamua kumjibu Mwijaku kwa sababu Mwijaku aliweza kumwongelea kwamba ni yani ukiangalia mke wake na mke wa Aristote ni mbingu na ardhi. Kwamba angalieni tu humo ndani kwamba anaongea mke wa Aristote kumfikia mke wake ni mbingu na ardhi. Yaani mke wake yuko mbinguni, mke wa Aristote ndo kwanza yuko hapa chini ardhini. Kwa hiyo ni kazi sana kumpata. Mke wa Aristote bana ameamua, amefanya interview akawa amejibu akasema kwamba yeye kama anajiona mke wake ni bora, anajiona mke wake ni mzuri, poa, hamna tatizo. Lakini pia naye pia na mapungufu yake. Yeye kama ameona mke wake ndo ni mzuri freshi, mimi sioni tatizo, lakini atambue kabisa maisha hayako hivyo. Mtu msikilize kwanza mwanamke huyu, mke wa Aristote akiwa anaongea, halafu je tuone maoni ya watu walisema nini.
Hamna, acha niseme.
Shusha chini kamera. Umeona? Alafu ujue kutofautisha sasa.
Alikosea kutu
Angalia plan B na A. Sijui unanielewa.
Hamna, yani mimi alichokosea ni kwamba kumlinganisha mtu.
Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha.
Mimi siwezi kumsema mke wako ni mbaya na shepu. Kuna vitu ambavyo wewe unavipenda kwake, sisi hatuvioni. Kwa hiyo hicho ndio alichokosea. Kila mtu ameumbwa jinsi na mtu wake ambaye atampenda. Kwa hiyo hicho ndio alichokosea.
Pesa kuongea vibaya.
Mimi naweza nikaona mapungufu kwa mke wake, siwezi nikayaongelea kwa sababu yeye naye ni jinsi mke wake alivyo. Kwa na mimi hapa jinsi Mungu alivyoniumba ndivyo nilivyo, na mume wangu alinipendwa hivi hivi, na kuna watu wananikubali jinsi nilivyo.
Na unapendwa. Yes.
Kwa hiyo hicho ndo alichokosea.
Na ina haja kuongelea vibaya.
Sio vibaya kumsifia mke wake, lakini unapokuwa kwenye shughuli ya mtu alafu then bado wako ndani, alafu umekuja kwenye shughuli yao unaanza kumchamba mwanamke ambaye amefunga naye ndoa, hicho kitu ndio kenye mimi kimenikwaza kutoka kwake. Hicho ndo ex.
Amekuomba msamaha labda kwa namna moja ama nyingine, unamwambiaje?
Hajawahi kuniomba msamaha, simjui kwanza, namuonaga tu kwenye mitandao, sijawahi kutana naye live, sijawahi kutana naye live.
Kweli?
Kwa hiyo nimeshangazwa na hicho kitendo kwa sababu kwanza simjui, hajawahi kuniona, kaniona kwenye harusi na kunianza kunifananisha na mke wake na kunichamba mbele wakati ni siku yangu ya shughuli yangu. Kwa kweli hicho kitu kimenikwaza na kimeniuza, lakini mimi
Kafananisha mkorogo na Black Beauty Original. Mkorogo kiishiwa pesa una drop, unachaka. Hii ni rangi, rangi amepewa na Mungu, sio rangi ya kununua. Huyu ni mwanamke mwenye aliyenyooka, havai vikuku, sikio unaona sikio katoboa tundu hii moja. Kwa hiyo hivyo huyu anatoka bila kope, anatoka bila, hebu cheki, ni it's natural. Sijui unaelewa. Hii rangi haichuji bro, lazima ujue kutofautisha.
hivyo.
Kama unataka kumsikia hapa mke wa Aristote anaongea, analalamika sana. Huyu anasema kwamba mke wa Aristote amchana Mwijaku live, anasema kwamba huyu anajiita Makorokocho, anasema kwamba ubaya kuzidiana bwana ise, liwalo na liwe, ila huyu mwanamke ni mbaya. Liwalo na liwe, ila huyu mwanamke ni mbaya. Kwa hiyo huyu hapa Makorokocho amemkataa, anasema kwamba mwanamke ni mbaya. Huyu akaja kusema kwamba liwalo na liwe sio, anasema kwamba jamani, ila nyie sio poa. Anasema unanikosha sana, napenda sana wewe. Anasema kwamba umemuumba wewe unamkosoa, acheni hizo roho mbaya. Anasema kwamba hii dunia kweli rangi langile. Yaani Aristote anasimama kabisa, anasema mke wake hajafubaa. Wakisimama wale anawachamba mkewe inakuwaje eh? Hii dunia kweli rangi langile. Yaani Aristote anasimama kabisa, anasema mke wake hajafubaa. Afa akacheka sana akasema wakisimama wale anaowachamba na mkewe itakuwaje? Okay, wale wanawake ambao huwa anawachamba kina Wema Sepetu wameishiwa, kwa mfano kwa mchamba Zari the Boss Lady kipindi cha nyuma, Zari kilomita zimeenda, Zari si nini nini. Sasa wanaulizwa, je, akisimama Zari hapo na mke wako, nani atakayeonekana? Nani atakayeonekana ana nuru? Nani atakayeonekana ni bora? Kwa hiyo anaambia acheni maneno maneno sana nyinyi akina Aristote. Wasema alafu huyo mke wake, mke wa Mwijaku akae mwezi mmoja bila kupaka mkorogo, atumie mafuta ya nazi ndio wasimame kama tujaona mifereji ya maji usoni. Wanasema kwamba huyu dada sijui mama sio mbaya, sema hajipendi, yani amefubaa mno na mmewe ndo mpambanaji wa mpambaji wa wanawake eti. Wanasema kwamba hiyo blouse sasa akichambwa aseme Mwijaku ana matatizo. Wanasema kwamba ila ananifurahisha, yani anamsifia mkewe hata kama anajua ni mbaya. Eti Aristote anamsifia mkewe hata kama anajua ni mbaya. Wanasema kwamba lakini sio mkali, ila mmewe kwa kutukana wake za wenzie kiboko, akubali tu Na ilipaswa akae kimya asije kwenye media, maana atakutana na vichambo vya kila aina humu. Watu wameshavurugwa sasa hivi, yani akili zao hazielewi. So kwamba akubali tu kuwa Mwijaku ana mke mkali, japo anaweza kuwa na dosari kibao, na huyu tunayemwona si mkali akawa na ndo wife material, lakini Mwijaku kwa upande wangu ana mwanamke mkali kuliko wa Aristote. Basi kwamba kuna muda Mwijaku anaongea point, huyu mke wa Aristote ni mbaya jamani. Ka sasa ile shape iko wapi jamani? Mungu angejua wala singeongea, maana kama kapigwa na bomu la Sudani. Jamani, alafu ni mwanamke kabisa mwenzake anaitwa Sara huyu. Anaitwa Pretty Sarah. Lakini ana jamani sio poa jamani. Sio vizuri kumchamba mwanamke mwenzako. Unasema si huyu bwana mbona hapa anatumbwa kama langu na kule alikuwa flat jamani kwenye picha. Hata hizo ni nini? Mbona amebadilika ghafla, yani amekuwa mzuri sana. Sasa kwa maana yake anamsifia ni mzuri lakini vice versa. Basi kwamba Mungu wa ajabu anajua kubalance, yani mwanamke yuko smart brain, ila sasa mume wake ni kopo mpaka mke anasema tulia basi, anaona kama vile anaboa. Sasa kwani huyu ndo mke mwenyewe wa Aristote au ni editing jamani? Maana anashindwa kuelewa kabisa. Nasema karibu Tanzania, nchi ambayo Aristote anasifia kina Woya, mke wake sasa amepigwa na kitu kizito. Wanasema kwamba kutana na ubaya tu. Wanasema kwamba na wasiwasi na zile nywele au zapo dukani pengine si biashara yake. Wanasema kwamba unajua ubaya wake akasababisha mmewe, asingekuwa anazodoa wake za watu wala yasingezodolewa. Wanasema kwamba sema kimeumana, sema kimeumana. Wanasema kwamba mbona povu linatoka sana mtu na mkewe. Aristote, kumbuka na wewe unawasemaga sana wake za watu. Ushawahi kumsema mpaka na Zari the Boss Lady kwamba ni mwanamke mbaya, sura kilomita zimesoma, lakini leo hii wanamsema mke wako kidogo una mind. Wanasema kwani mume wangu alinipenda au alipendwa, kwani hajui Kiswahili? Wanasema kwamba nilichogundua mwanaume anaongea sana kuliko mwanamke, alafu anajitambua sana na anajua kuongea sio kulopoka. Mwanamke yuko vizuri sana kiukweli na anaongea point. Nimemuelewa sana ise. Wanasema kwamba sasa mke wa Mwijaku ana uzuri gani? Ile rangi ya dukani ndio aseme mwenzie kwamba ni wabaya. Hakupaswa kusema ile siku sio vizuri. Ilikuwa ni siku muhimu sana shughuli yao, na afu amealikwa, afu unafanya interview unaongea kwamba mke wake eti ana sura mbaya. Jamani, sio poa kwa kweli. Mwanamke anaongea kistaarabu sana. Wanasema kama mbona kapauka jamani, Aristote mtu wa saluni kama anashindwa kumtunza mke wake. Wanasema kwamba pole shoga yangu, wewe ni mzuri lakini kwa ndani au kwa karibu, sisi wa mbali hatuoni uzuri wako. So mwambie bwanako aache kelele na kutukana wake za watu, atulie. Wanasema kwamba huyu mwanamke yuko determined, beautiful and natural, nimempenda bure kwa namna anavyojibu maswali na kujiamini. Ninyi mnaosema ni mbaya, wekeni picha zenu tuweze kuziona. Acheni ujinga. Wanasema bado hii topic tu inaendelea jamani, serious kweli? Wanasema kwamba haya mambo ni mazito sana. Aristote aliangukiwa na kitu kizito kichwani, anaumia kumbe. Wanasema kwamba eti Aristote anateseka na mambo sana ise. Wanasema kwamba angalia plan B na A, huyu jamaa alitaka aongee nini hapo, bia maybe pumbafu. Wanasema kwamba ise eti kwanza acha kwanza niongee. Wanasema kwamba Aristote anajitetea maskini, shusha kamera chini, Mwijaku kamvuruga. Wanasema kwamba da, ila dunia uchawi upo jamani. Wanasema kwamba ushauri, mambo kama haya sio ya kukaa mnahojiana mtandaoni. Kumbukeni mna watoto wanakuwa, alafu hizi mambo wanazikuta, inakuwa sio ushikaji. Wanasema angesema waache uropokaji. Wanasema dada ni mkarimu, dada yuko vizuri, lakini tu ndo hivyo watu wenye roho mbaya mnataka kumsodoa. Wanasema dada mkarimu sana kiukweli, sema mikorogo na vikuku vinawasumbua kina Mwijaku. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe una maoni gani? Dosha kwa taarifa baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.